Nimekumbuka kauli yake, ndio hiyo inayowaponza. Anasema eti bora utende mema. Nimesikia na kasifa kanaropoka hayo maneno. Eti bora utende mema kinyume cha sheria kuliko kutenda mabaya kwa mujibu wa sheria. Ndio hayo yanayowaponza.
Bado tunakungoja Jehova, bado tunakungoja, tunakutumainia Bwana.
Odi hapo. Dada yangu. Pole. Pole nimekukatisha. Mshindaji?
Salama, karibu.
Asante.
Karibu, umekuja kumwomba Mungu.
Kufanyaje? Unione na zana zangu hizi natoka kule kwenye kuuza hizi zana za kuuza nini? Lita pombe ya kupima mwanangu. Najua vya kulokole. Unajua ushamba tu, ushamba, ulokole, ulokole. Ulokole watu wanaokaga siku hizi. Bado mnaendelea na ulokole na kuokoka. Ulokole wanaokoka wazee waliochoka dunia. Unasikia?
Sawa, nakusikiliza. Nikusaidie nini?
Sasa dada, ila mwanangu wewe usinione kama mwili mimi mama yako. Nimesikia taarifa moja kwamba hili kanisa wamewafungia. Bure. Uongo.
Ni kweli, ulikuwa unasemaje?
Shida yangu nimetafuta sana sehemu ya kuuzia pombe zangu za kupima sijapata. Sasa mwanangu, Nitaka niombe mnikodishie huu uwanja. Palivyo kapa kubwa hivi. Nitakuwa nauza pote hapa, pote hapa, pote hapa, pote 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 pote. Napanga ndoo za pombe pote, napanga nakuwa nauza pombe za kupima. Sawa? Mnajua pesa. Kanisa wamefunga nimesikia. Halafu pale naonyesha nitauza mimi tena watakuwa wanajaa. Mle nitakuwa naweka na TV wanaangalia. Hicho nakiita project echo mwamumo nitakuwa naweka watakuwa watu. Unasemaje?
We mama umetumwa.
Nimetumwa na nini? Nimetumwa na nini?
Kwa unataka nikukodishie hapo uwe unauza pombe.
Ndio. Sasa cha kuniuliza mara mbili mbili hicho. Si nimekuonyesha vifaa vyangu vya kupimia. Pombe za kupima sio zile za kisasa zile za manyi bia kalididi zile ndisi huko huko sizijui mimi, za kupima za kawaida hizi za kisasa.
Ulikopita kote hujaona maeneo, umeona hapa tu.
Sasa nimekuta ile maeneo mengine yametiatia huruma sana. Niliposikia hapo kama amewafungia. Mimi si wamewafungia kwa ajili ya kibali, mchungaji amemfunga.
Kwa hiyo una kibali cha kuuzia pombe eneo hili.
Kibali sio kwani sisi mpaka kibali? Sisi sio mpaka kibali. Alafu sasa nyie wanavyowabana. Ole wenu mwe eti mnamwombea mtu eti afe kwenye kanisa. Anawafia. Sisi akifia kwenye kilabu chetu. Pengine wameuana, wamegombana. Inaisha tu haraka haraka, ila ya mkutwe kwa mchungaji. Walimsamea tu ile, sijui wanajuana yule ambaye walikanyagana kwenye maji, sijui Mwamposa, sijui walimsamea tu hivyo. Haya tuyamalize sasa, tuendelee. Niambie mama, tuyamalize tu, tuyamalize ni wahi, nachelewa kule kazi yangu.
Kwa nini nani amekwambia panakodisha?
Tuyamalize.
Na hasa kwa hicho kilabu cha pombe.
Sasa si nilivyosikia wamewafungia kanisa.
Kwa hiyo akifunga
Wakifunga sisi tunakuja tuombe hela watu tu. Mwange mnakula hela mwisho wafungie na stadi. Wanakuja kuwafukuza kila siku hapa mtu mkiwa mnaomba. Kilabu changu cha pale kile kingine kile kingine cha kuuza vile viangula vile na umeona amenifukuza? Watu wanajaa hivi. Nikwambie. Kwenye mpira kuna kitu hamuelewi, kuna kitu dada shtuka.
kitu gani?
Kuna kitu mpaka nikwambie jiongeze wewe mwenyewe. Mbona sisi hawatufukuzi kwenye vilabu vyetu? Mbona hawatufukuzi? Kwenye mpira tunajaa hivi.
Si mnakuwa na vibali.
Kibali wapi? Kibali wapi? Kibali wapi? Yule mama Frank yule pale chini yule ana kibali wapi? Anauza pombe. Ana kibali wapi ndugu yangu yule amekipata kibali wapi? Anauza pombe za kienyeji kila aina pale nikwambie. Kwanza nachelewa.
Kwa hiyo na wewe ndio umeona ndio uanzie hapa kuja kuuza pombe.
Ninavyo vilabu vingi vya kuuza.
Sasa nikuulize. Kwenye vilabu vya pombe huwa mnagombana? Huwa mnaumizana au
Sana sana. Si wale vya kishalewa wanakuwa wanagombana muda mwingine, na mimi waliwahi kunipiga, usione ningia unyingi nyingi. Ila ni mweusi zinafutika futika huko.
kwa huwa mnapigana na kuumizana?
Sana, sio mara moja, yani ni kawaida mtu akishalewa.
Lakini hamna vibali au
Nimesema hivi.
Vibali wanawasumbua nyie. Na makanisa napo sio yote yanalazimishwa vibali. Kuna makanisa ambayo tunakuwa tunafananiana tabia. Lile kanisa lile ambalo unakuta mchungaji anacheza Simba, mshirika washirika wanacheza Yanga. Vile makanisa yale hayaguswi kwa taarifa yako. Nyie mnasema eti mfuate Biblia eti vile vile ilivyo. Mtachezewa. Kuna jirani yangu pale pale chini pale, jirani karibu na kilabu. Yule mchungaji hajasajili. Yule mchungaji tena yeye ukimkuta na washirika wake wanazipiga, anampiga na mke wake. Hawajaokoka. Nakwambia haki ya Mungu, hawajaokoka. Lakini ukiwakuta wanafanya wanavyojisikia kanisani, hawajafungiwa. Nyie mkafungiwa. Ndio mnajifanya tu mnafuata vya Biblia vyote, ndio maana mnafungiwa. Shtukeni, makanisa hayafungiwi. Kwa nini mfungiwe nyie? Tuombe atuonye mko tuonye. Wamefungiwa wangapi? Wangapi?
Kwa hiyo nyie vilabuni kule maaskari wanakujaga na defender kuokoa vilabu kilabu kizima.
Wapi? Wapi?
Sababu na ule pia ni mkusanyiko, si wanakusanya mkusanyiko alama. Sababu na ule ni mkusanyiko alama na kunatokea na ugomvi kama unavyosema kwamba mnapigana.
Sio tu kupigana mpaka damu. Damu kumwagika vilabuni, kawaida tunaziona kila siku. Ila mbona hajawahi kutufuata? Ndio nimesema jiongeze. Sijui ndio yale mchungaji wenu anasema eti, nimekumbuka kauli yake ndio hiyo inayowaponza. Anasema eti bora utende mema, nimesikia na kasifa kanaropoka hayo maneno. Eti bora utende mema kinyume cha sheria kuliko kutenda mabaya kwa mujibu wa sheria. Ndio hayo yanayowakomesha. Ndio hayo kwa mujibu.
Bora nini?
Anasema eti bora utende mema kinyume cha sheria kuliko kutenda mabaya kwa mujibu wa sheria.
Kwa hiyo sisi hapa kanisa linafungwa kwa sababu ya sheria, lakini nyie mkileta hapa mkiweka hapa kilabu cha kunywea pombe bila hata kufuata sheria inakuwa ni bora kwenu.
Sheria gani kwenye vilabu na wewe?
Ila sisi kuhamasisha watu kuwa wema na kupigania utu na ubinadamu na haki, hilo ndio kosa letu sisi.
Kosa kubwa hilo mama, kosa kubwa.
Kwa hiyo nyie mnatenda ubaya kisheria.
Ndio, ndio. Yaani sisi kwanza kwenye sheria eti sijui unaokoa vilabu unaokoa vibaka, eti mchungaji wako anaenda kusajiliwa, eti mimi naokoa vibaka, eti mpaka sasa nao vibaka pale kanisani ambao nimewasaidia, eti na mfano wa watu ambao walikuwa wa matapeli na wezi, eti wapi amepata kibali? Amepata wapi kibali? Mbona hajakipata?
Nakushukuru mama, nenda.
Kwa hiyo ule tumemaliza naye, nije kulipia nini?
Hii ni nyumba ya ibada, itabaki hivyo. Wataondoka wote, mimi nitabaki hapa, na yule ambaye atataka kuja kumwomba Mungu atanikuta hapa. Hapa ni nyumbani kwangu. Nimeamua nyumbani kwangu pawe wakfu kwa ajili ya Mungu. Atakayekuja kama ni jirani kwa ajili ya kumwomba Mungu, akiungana pamoja nami kumwomba Mungu, kama vile wengine wanavyokuja nyumbani kwako kuangalia TV na huwafukuzi, basi na mimi sintawafukuza. Kama na wengine wanavyokuja kilabuni kwako wanavyokusanyika kununua pombe bila kibali na huwafukuzi, unawahudumia na mnapiga stori, basi na mimi atakayekuja nyumbani kwangu, hapa ni nyumbani kwangu.
Wewe mwana ufananishe mkusanyiko wa kanisa na wa kilabu. Wapi? Wapi na wapi? Mkusanyiko wa kanisa na wa kilabu.
Kuna utofauti gani?
Kilabuni tunaimba zile nyimbo za zamani zile, tunaruka ruka, tunacheza, hata tukiwa uchi. Wengine wanaacha nguo zao humo, wakila napiga wake zao, ila nyie ndio nilichowaambia kwamba mchungaji alivyowaambia eti utende mema kinyume cha sheria kuliko kutenda mabaya kwa mujibu wa sheria, ndio kinachowakomesha. Mbona wachungaji wengine hawajawafungia?
Basi mimi nitabaki na hilo, nitatenda mema, nitatenda mema na wema, nitabaki na wema na nitatenda mema hata kama ni kinyume na sheria, ila sitafanya ubaya hata kama uko sawa na sheria.
We.
Sitafanya ubaya kwa sababu sheria inaruhusu kufanya huo.
Haya, tumalize sasa. Tumalize sasa, kama nimekaona kaeneo kazuri.
Naomba nenda, nenda.
Niweke ndoo zangu hapo za zitakaa vizuri hapo ndoo.
Mama nenda.
Niweke ndoo zangu hapo.
Nimekwambia nenda.
Hey, huyu dada mkali leo. Hey. Hey.
Mama nenda.
Watawapiga mabomu, watawapiga marungu. Wanaambia tawanyika. Mjeni kwenye kilabu chetu kule.
Mama naomba nenda.
Haya, naenda lakini sasa nawaambia mkusanyiko unatofautiana. Usichukue mkusanyiko wa kanisa eti ndio mkusanyiko wa vilabu. Unajua ina vilabu vingi havijasajiliwa.
Emu.
Hawana
Tupo ambao tumeamua kubaki kwako, tumeamua kutenda wema ambao kwa mujibu wa Biblia tuko sawa, lakini kwa mujibu wa sheria tunaonekana tuna hatia.
Naomba sana Baba, ijulikane kuwa nikisoma Wafalme wa Kwanza sura ya 8 mstari kuanzia wa 35 unaeleza shida zetu hapo.
Kwa mujibu wa Biblia tuko sawa, tutatenda mema hata kama ni kinyume na sheria.
Mimi mwanamke, msiba mkubwa umenipata, maana mtoto ameuawa na mume wangu amefungwa.
Hatutaacha kutenda mema na hatutafanya ubaya, hatutafanya ubaya hata kama sheria inaona ndo kama ni sawa. Tutabaki na
Nimekuja katika nyumba hii, naomba unisikie, maana na mimi nawindwa pande zote, kwa sababu ya kusudi lako kujaribu kuishi maisha mema, ndiyo yanayotugharimu maisha yetu.
tumeamua kubaki. Wewe ni Mungu hakuna mwingine Bwana, wewe ni Mungu mkuu, hatuna kukuomba wewe Mungu. Wewe ndiwe pumzi yetu, wewe ndiwe uhai wetu, wewe ni Mungu wetu. Hakuna mwingine Bwana anatakiwa kuabudiwa, hakuna mwingine Bwana anastahili kuheshimiwa, hakuna mwingine Bwana anastahili kutukuzwa.
Yesu, Mfalme we, Yesu,
Tunakuhitaji, tunakuhitaji Bwana, tunakuhitaji Bwana Baba, tunakuhitaji Bwana, bado tunautumainia, bado tunautumainia mkono wako, bado tunautumainia Bwana mahali hapa Bwana, bado tunakuhitaji, bado tunakuhitaji, bado tunakuhitaji, bado tunakuhitaji Bwana.
tunaamini sana katika wewe. Haya ni maombi yetu kwako, haya ni maombi yetu kwako Mfalme, tunakuomba sana Baba, hatuna tegemeo lingine chini ya jua. Maisha ya haki haya ndiyo yaliyotugharimu leo, kulingana na kifungu cha Luka kinachosema
Ninakuita Mungu uliye hai, ninakuita Mungu uliye hai, wewe uliye pumzi yangu Baba, wewe uliye uzima wangu, wewe uliye uhai wangu, ninakuhitaji Baba, ninakuhitaji Baba. Nyosha mkono wako Bwana, nyosha mkono wako Bwana, nyosha mkono wako Bwana, simama Ebeneza, simama Ebeneza, bado tunahitaji Bwana, tunahitaji na wewe, tunahitaji kukuona wewe Bwana.
anayetaka kunifuata kae chini apige hesabu. Nasi Bwana tulikaa chini tukapiga hesabu kwamba twaweza. Haleluya,
Bwana utusimamie, simama Ebeneza, simama Jehova, simama Jehova, simama Jehova.
ijulikane upo,
Wewe tumaini la pekee, wewe tumaini la pekee, wewe tumaini la pekee, Mungu aliye hai, Mungu wa haki.
ijulikane upo Yesu, ijulikane upo.
Bado tunakuamini Baba, bado tunakuamini Jehova, bado tunakuamini Mungu,
Ayubu.
Bwana Yesu asifiwe.
bado tunakuamini Jehova.
Bwana Yesu asifiwe.
Amini Baba Jehova.
Bwana Yesu asifiwe.
Amini. Karibu.
Asante. Nimesikia kuwa ili kanisa limefungwa, lakini nashangaa nyie, wewe bado nimekukuta hapa unaendelea na maombi. Haogopi kupigwa?
Hapa ni nyumbani kwetu, hapa sio kanisa.
Sio kanisa.
Na
Sasa mimi nilikuwa natafuta ukumbi wa kuonesha mpira, season za Korea.
ndio.
Sasa niliposikia pia hata mtandaoni nimeona mmefukuzwa. Sasa na jinsi nilivyoona mtandaoni na nilivyoona hapa, nimeona yani pananifaa kweli yani kwa kuonesha season, mpira, ngumi. Kwa sababu mimi nataka yani niwe napiga ile sehemu kama hii kubwa kama hii kwa season na kwa ngumi za Kikorea, za Kichina na mpira. Nitakuwa napiga hela. Sasa ndio nipo natafuta nikodishie sasa ili pasibaki hivi hivi.
Subiri kwanza. Kuna mtu kakwambia hapa panakodishwa?
Sasa mimi hapo sinatafuta ukumbi afu na nyewe naona mmefungiwa kanisa.
Umewahi sikia au umewahi soma katika Biblia kuwa kanisa linafungwa au unajua kanisa ni jengo?
Mimi hapa nimeona jengo hili. Nyie hapa mlikuwa mnafanyia ibada. Sasa mmefukuzwa.
Mmeambiwa tumefukuzwa kwa kosa gani?
Kwa nilivyoona mtandaoni nimesikia kwamba eti mlikuwa hamna usajili, kwamba hamjasajiliwa.
Kwa hiyo wewe sio unataka ufungue nini hapa?
Hapa yani ukumbi wa season nitakuwa naonesha season za Kikorea, za Kichina na mpira kuanzia saa 10 mpaka saa 2 usiku.
Kwa hiyo umeona kwamba mpira na season eneo hili linakufaa.
Linanifaa kwa sababu mimi hapa
Na unajua kuwa hapa tuliondolewa kwa sababu hatuna kibali.
ndio.
Kwa hiyo una kibali cha hiyo nani cha kuonyesha.
Kwanza kabisa mimi hapa nashangaa kwamba nyinyi eti mnaondolewa kwa sababu hamna kibali. Wakati mimi hapa naweza nikafungua hata mpira hapa bila kibali. Yaani huu ukumbi huu nyie simefukuzwa kwa sababu hamna kibali cha kuabudu. Mimi hapa nina uwezo wa kufungua huu hapo ukawa ni ukumbi, nikageuza ikawa baa bila kibali.
Mnakuwa watu wangapi peke yako? Unakuwa peke yako ndio unaangalia ukumbi.
Yaani anayeanzisha, yaani si mimi, labda kama nyie ndio mtanikubalia, ndio mtakuwa labda mtanikodishia. Kwa hiyo nyie mkishanikodishia, mimi hapa Hapa nitaweka vizuri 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 vizuri, yani kwa mfano tena pana hadi TV kabisa ile pale. Pana TV kabisa tena hapa naona pana projector ile pale, nitaifunga hapa. Kwa hiyo nitafunga tu hata bila kibali. Nyie kwenu makanisa si
Sawa, nimekuuliza. Utakuwa unaangalia huo hiyo nanili, utakuwa unaangalia peke yako, yani utakuwa unaweka kiti hapo unaangalia.
Hapana, hapana. Yaani hapa nitakuwa naonyesha season.
Najua utakuwa unaonyesha, utakuwa unamuonyesha nani?
Yaani hizo season nikishaweka.
Hapa tumeondolewa kwa sababu tumeambiwa kwamba tulikuwa tunakusanyika, mkusanyiko sio halali.
Ndio.
Sasa wewe utakuwa unaangalia na nani?
Hapa watu hapa lazima waje kwa sababu watu wanapenda sana season, wanapenda mpira.
Kwa mtakuwa watu wangapi?
Wengi yani hapa nyie hapa sinaona sijui hapa umeziba.
Sisi tunaondolewa eneo hili ili kwamba sisi hatuna kibali. Wewe ndio unakuja na kibali cha kuonyesha huo mpira. Kuonyesha mpira na nyinyi mnakuwa na vibali.
Yaani sisi kwetu mpira hata kama bila kibali unaweza yani ukaonesha tu mpira bila kibali. Yani alimradi mtu
Kwa hata yale mabanda ya video yale hamnaga vibali.
hamna kibali wala yani mabanda ya video, vilabu, sijui mabaa, sijui mahoteli huko, yani sehemu yote ile ambayo ina mkusanyiko, hayo hayanaga kibali. Yani hiyo, yani kibali kwako ni wewe, yani ni wewe kuwafuata wale wakubwa wakikwambia bwana, sisi kila siku fungu letu lazima labda 40,000 au milioni 1. Ukishakamisha tu ile milioni 1 ya kwao kila siku, hawana shida na wewe.
Sasa kama wale wanaoonyesha video wale wanaweza kana toa wapi hizo 40,000 na wenyewe waga.
Sasa si ndio maana nikasema hivi, kwa mfano kama
Mimi yote sitaki kujua. Nataka kujua. Kwa hiyo wewe unakuja hapa lakini kibali huna, ile unaendelea na kukusanya watu katika eneo lile lililokuwa kanisa.
ndio
Wale waliokuja hapa na mabunduki hawatakufuata nawe kutimua hapa.
hawatanifuata wewe.
Sawa baba, ninakushukuru.
Kwa sababu nyie, sikia, nimesikia mtandaoni hapo kwa nyie mnakosoa kubwa, nyie hicho ndio mnachokosea.
Tunawakosoaje?
Yaani mkubwa akiiba kule inatakiwa nyie msimkosoe, inatakiwa nyie msifie. Na ndo yani hicho kwangu mimi ndo kibali. Yani mkubwa akikosea au ni labda mwenyekiti, kwa sababu mimi hapa mkinikodishia si lazima niende nikatoe pale taarifa. Mimi nikienda pale lazima kidogo nimuone.
Kwa hiyo wewe unataka kama watu wakiiba tu tunawapongeza.
Yani hayo ni nyie makosa yenu ni kuwakosoa.
Wewe ukiibiwa huwa unampongeza yule mwizi?
Ndio. Na ni mimi? Inategemeana.
Inategemeana nini?
Inategemeana sasa.
Unafanyaga nini?
Mimi nimeshakwambia inategemeana.
Basi nikwambie ondoka.
Kwa hiyo haunikodishii.
Umenikuta nafanya nini?
Na uko peke yako jengo lote, piga hela dada.
Nasema ondoka. Mimi nitaendelea kumwabudu Mungu.
Hautaki hela kwa.
Nasema hivi, nitaendelea kumwabudu Mungu. Mimi sio wale manabii. Sawa? Naomba ondoka.
Sijai kuona. Hutaki hela? Hutaki hela?
Ondoka. Naomba ondoka, naendelea na maombi.
Sawa. Ila wewe ndo wa kwanza.
Mungu usinyamaze. Mungu usinyamaze.
Mungu. Eneo lote.
Mungu yatazame haya. Mungu yatazame haya. Tazama Bwana, tazama. Tazama kejeli hizi Bwana. Ninakusihi usinyamaze Bwana. Usinyamaze. Bado tunaongoja wakati wako, bado tunausubiri wakati wako, bado tunaungoja wakati wa kisasi chako Bwana, bado tunaingoja ghadhabu yako Bwana itakayoshuka Bwana kwa ajili ya uovu huu Bwana uliotendeka juu ya kanisa lako na juu ya